Wanafunzi majeruhi katika tukio hilo wamesema limetokea wakiwa darasani majira ya saa 7 mchana kufuatia mvua iliyokuwa ikinyesha, ambapo wengi wao walizimia na kuzinduka wakijikuta wakiwa katika hospitali ya wilaya ya Kibondo, huku wenzao wanne wakifia katika eneo la tukio, ambapo baadhi ya wazazi wameeleza kuwa baada ya tukio hilo waliwakuta watoto wao wakiwa katika hali mbaya na kulazimika kuwakimbiza katika hospitali ya wilaya ya Kibondo.
Sikumbuki kama ilikuwaje, lakini tulikuwa hospitalini. Tulipokuwa na nafuu kidogo, mwalimu akatuambia kwamba mlikuwa radi imewapiga, inabidi tuende Kibondo mkatibiwe.
Kinatushika mikono, tuliposhika mikononi tukakuta tuko chini ya madawati. Walimu wakaja wakatuchukua, alafu wakatuleta hospitali.
Kwa upande wake, mganga wa zamu katika wodi namba 3 katika hospitali ya wilaya ya Kibondo, Anton Chanila, amesema watoto hao wanaendelea na matibabu na hali zao zinazidi kuimarika.
Tulipokea jana wagonjwa ambao walipigwa na radi wakiwa mahututi, lakini baada ya matibabu ambao tuliwapa, sasa hivi leo wanaendelea vizuri, wanaweza wakanywa, wakala, wanakaa, wanatembea. Ukilinganisha na jana kwa leo, kwa kweli wanaendelea vizuri.
Nikiripoti kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.